Niambie tu ukweli Jane. Yaani ulimaliza shule, nikakwambia tu we kuja, kuna kitu nakufanyianga, chakula unakula kwangu, kila kitu nakupea kwangu.
Umwe.
Ujaenda shule, si ndio? Ujaenda ni nini, tangu aje ujaenda job, si ndio? Bwanangu anakujanga hapo, akinipea pesa tutagawanya. Tukienda nawe Mako unataka kuniambia tuendange kununua manguo hadi na kununulia manguo.
Unaninunulianga.
Yaani ulikuja kwangu, he, hata mama akisikia hivi si atafaint. Unakuja kuninyang'anya bwana. Guy, Jane. Juzi tu ulikuwa tu shule, juzi juzi juzi.
Hizo ni text, hazimaanishi anything.
Kai, aki mi, guy, mi hata sikuwahi fikiria ati unaweza nifanyia hivyo aki seriously. Hadi unalala na bwana wangu. Sababu hii message nikiangalia hivi vizuri, I'm very sure. Hiyo ni fun gani? Hebu niambie ni fun gani? Sababu nimesikia vizuri vizuri vizuri. Hiyo ni fun gani mnakuanga mkifanya? One week nimeenda, only one week. Only one week, Jane. One week. Yes, uongee. Nilikuja venye niliongojea hazi yangu nikamuuliza.
Mm.
Yeye anapenda kelele sana.
Mhm.
So, alianza tu makelele ati oh, hizi ni story gani? Hizi ni story gani umeanzia? Ati mimi naweza, ati kwani niko na kichwa mbaya nilale na sister yako? Nikamwambia mi hivyo ndio niliona na niliona kwa chat. Nipe simu yako, ni confirm, ni confirm. Akaanza kukataa. Ati oh, kila mtu ashughulike na simu yake, si uko na simu na mimi niko na simu yangu, si kila mtu ashughulike na maisha yake.
Mm.
Nikamwambia mi nataka kujua ukweli. Sababu ai, hapana. Mimi kuna time, ile time yenye nilienda ushago.
Mm.
Nilienda na kozi alikuwa ameniambia yeye hataweza kumake, nikamwambia mi basi nitaenda.
Kwa kitu ya once, haitai happen tena.
Mm?
Aki Ann, pole. Aki nisamee.
Si unisamehe tu.
Mi nakwambia mi hata hapana, sitaki hata stori zake. Ungelala na mtu mwingine, unakuja kulala na bwanangu mimi.
Aki Ann, hata simpendi.
Si ungeenda kulala na watu wengine? Unataka kujifanya sahi poko ukiwa hivi mdogo.
Aki Ann, pole.
Sitaki stori zako mimi. Mimi hata sijui unaniambia pole inanisaidia na nini. Sijui kama ni dawa, tunaweza inunua kwa chemist. Mimi I'm done with you. I'm done. Totally done.
Sasa uko fresh?
Poa sana. Eh.
Tunaweza kuja ndani?
Unaweza ingia?
Sawa sawa. Hizo stairs zinachosha bwana.
Ni mingi.
Naweza funga?
Acha nifunge.
So sijui kama tunaweza ingia ndani kidogo tuongee.
Hata nilikuwa nafanya usafi. Maybe wacha niwaletee, wacha nilete hapa nini tukae hapa nje. Ama
Hutaki tuingie ndani? Sawa sawa basi sawa, wacha tukungoje.
sawa.
So guys, tumefika kwa Hana mwenye alikuwa anachitiwa, no, yeah, bwanake alikuwa anamcheat na sizi yake. So tuko hapa kwake, nimemtafuta mimi mwenyewe. Tumekawia kuongea naye. So tumekuja kujua kunaendeleaje. So guys, keep subscribing. Tuko road to 20K subscribers. Tukifika hapo, manze mimi niliwa promise nitawaletea video mbili mbili per day. Watu wana complain mbona naleta moja moja, but soon zitakuja mbili mbili. Ni vile kupata hizi content inakuwa ngumu. Kupata hawa watu pia ni ngumu. Si wote wanakubali kufanyiwa loyaltytest. Yes.
Usijali.
Ah, haina shida.
Nitakalia tu mtungi.
Bora tu tumekaa. Sawa. Asante. Ama nikae hapo.
Sasa mimi nikae hapa.
Oh, kae hapo. Sawa. So anaitwa Hana, unaendelea aje?
Niko poa.
Uko fresh? Unajua nimekawia sana kuja huku hivi tangu tukutane ile siku na hatukumaliza vizuri. Niliacha kama umetoka hujasikizana na sizi yako, umeenda kwa nyumba. Na singeweza kuwafuata hiyo time. So nikasema tu nikutafute kwa simu nikuje direct huku kwako Ni kama tuongee mbili tatu, najua vile mnaendelea kama juu last time ulisema huku unaamini chenye uliona. Sasa sijui kama uliamini, sasa ulienda kuconfirm ukapata ukweli uko wapi.
Unajua last time hata siku hivyo na hasira sababu sijui mbona nilikuwa naona ni kama si ukweli, cause unaona hasa hata like hajaifanya hivyo.
Hajaifanya nani bwanako hajai?
Yeah, hajaikuwa na hiyo tabia. So sikuwa na hiyo nini ati sikuwa na hiyo fikra. So hata sikuwa hivyo. Okay, nilikuwa nimekasirika cause niliona text, but nilikuwa nataka kukuwa more sure.
Okay.
Yeah.
So hiyo siku vile ulienda home ushajua usha confirm kujua ukweli ama bado?
Sasa hebu kiasi nifungie hapa.
Sasa funga tu mlango. Upepo guys, kuna upepo hapa. Sasa sijui kama mnanisikiza vizuri. Je, upepo?
So mimi venye nilimuapproach, okay, venye alikuja, mimi actually venye tu tuliachana hapo na Jane. Just imagine Jane hakukuja kwangu.
Hakuja. Si niliacha kama nakufuata nyuma. Au?
Hakukuja kwangu. So si place yenye tunaishi, I guess Jane venye alikuja alipata mabeshte. I guess kuna dem niliona alienda aliingia kwake. Though hata mi hata sina shughuli na yeye, aende kwenye anataka. So mimi venye nilikuja venye niliongoja hazi yangu nikamuuliza, yeye anapenda kelele sana. So alianza tu makelele ati oh, hizi ni story gani, hizi ni story gani umeanzia, ati mi naeza, ati kwani niko na kichwa mbaya nilale na sister yako. Nikamwambia mi hivyo ndio niliona na niliona kwa chat, nipe simu yako ni confirm, ni confirm. Akaanza kukataa ati oh, kila mtu ashughulike na simu yake, si uko na simu na mimi niko na simu yangu, si kila mtu ashughulike na maisha yake. Nikamwambia mi nataka kujua ukweli. Sababu ai, hapana. Mimi kuna time, ile time yenye nilienda ushago, nilienda na cause alikuwa ameniambia yeye hataweza kumake, nikamwambia mi basi nitaenda. Na sasa Jane nikamwambia yeye basi atulie akae kae huko sa. Sasa mi kai mi hata sijui nisemeaje. Sijui nisemeaje aki. Cause mimi Jane mi kwenye amenifika aki. Mi hata sitaki kumuona, sitaki kusikia jina yake, hata sitaki hata kutaja jina yake. Yaani amenibore tu sana. Mi hata kukaa na yeye.
Na si vile alikuwa anasema alikuwa anatafuta job ndio maanake hizo vitu zika happen.
Na kwani hadi ndio nilikuwa namuuliza, kwani mtu akitafuta kazi, unajua hizi kazi zenye ati ni lazima ufanye kitu. Mi hata sionangi kama hizo kazi zinakuanga za ukweli. Yeye alikuwa sure aje ati hiyo kazi ametafutiwa ni ya ukweli, na mbona aliitikia kudanganywa na ni sister yangu.
Na after kwa wewe kumwambia bwanako kwamba ulipata chats kwa simu ya sis, bwanako hakukubali kwamba
Alikana, imagine alikana, alianza kusema ati oh, maybe ni mtu mwingine alikuwa na chat na yeye, ati namba ziufanana.
namba zifanani, lakini si zote.
Okay, namba ziufanana but unapatanga digit moja ndio zifanani. Ati oh, ati we achana na mimi. Ati kwanza ni nani hao wameanza hizo story, ulijua aje hizi story? Nikamuuliza kujua aje, kwa hivyo ni ukweli? Akaanza kuniambia oh, hapana. Ati ai, nikamwambia okay sawa, hii kitu ni lazima tujue. Hii kitu, kwa hivyo mi nataka kuconfirm na huyu msichana. Like wakiwa wote hapa hivi. Sababu kaa ni ukweli Jane, hey, Jesus.
Na simu ya Janet alikuja akachukua vile ulienda juu ulitoka kwa simu tunaenda kumuonyesha bwanako.
Ati?
Simu ya Janet. Si ulitoka nayo?
Oh, simu ya Jane bado niko nayo sababu siwezi mpea. Hadi by then nilijaribu kumuonesha hadi message ako. Ati ai, mimi nikafanya hivi, nikamwambia message si ndio hizi hapa. Na nikamuuliza kwa nini Jane basi hayuko huku. Kama hii situation yote ni uongo, kwa nini Jane hayuko hapa? Ati maybe Jane ameenda kutembelea rafiki yake, sijui nini. Nikamwambia hapana, hapa kuna kitu mnanificha.
Hapa kuna kitu, hata hizo chat zenye tu ananiambia tu ni chat ni chat, mulilala na yeye.
Oh, hiyo simu nayo ulipitia hizo message zote uka
Actually kuna message hadi niliona ati alimwambia ati amkombole nyumba ndio waendange wanafanya hizo vitu 'cause akiwa ati kwangu na tuseme kama niko like nitajua.
yaani chats hizo chats ziko wapi kwa simu?
Eh, chat bado ziko.
Hebu nione hizo chats. Unajua sikupitia hizo chats zote.
Okay, kiasi wacha nikam.
Sasa hebu leta. Guys, kuna mambo. Kuna mambo. Nasikia bwana amekataa, amekataa kabisa. Hataki ashikwe na ashashikwa. Kurentishiwa nyumba tena.
Ndio hii simu yake. Tunaonyesha. Hiyo WhatsApp ameiweka wapi ndio?
Na huyu bwana anajua, bwanako anajua kwamba wewe bado uko na hii simu?
Hajui niko na hii simu. Hajui.
Hajamtext maybe ama amwambie kitu chochote huyo bwana.
Sasa sijui sababu hata ni venye nimejaribu kuangalia, nimejaribu kuenda kunini, kuunlock, hata ni bahati. Sa sijui kama by the way amemtext, sijafungua.
Juu hii ni kwa WhatsApp na data hujaweka on. So hebu ngoja nipitie. Unajua last time sikupitia hizi messages zote. Hapo nilisoma leo nakubali. Acha niangalie. So leo utanipea na confident nitakam. So guys, wacha nimalize hizi comments, hizi chats. Sikumaliza last time. Wewe ulishazisoma zote.
Nimesema.
Akasema bwanake Hana akasema, so leo utanipea na confident nitakam mapema sweetheart, then nioge. I think we'll have our enjoyment in one week cause Hana atarudi after one week. So akajibiwa, you don't know the fun, you don't know the fun I am about to give you. You will actually have one awesome week of your life. Then akasema, wow, and please let this be a secret between you and I, and make sure umedelete hizi messages wife asipate cause anakuanga kisirani sana. Sawa love. Akasema, okay sweet, I will delete them. Sweet, we already had the fun but bado sijaitiwa job. Should I be worried ama? Oh, this is after washalala. Akaambiwa, no darling, still boss ako away kidogo but don't worry, job utaingia. Akasema, oh, I thought unanipima. Akasema, yeah, I'm sure darling, job utapata, si utanipea tu mali bado. Mi nakupenda sana and I can do anything. Sweet, are you not worried about Ann? Cause nimeanza kufeel guilty. Hiyo ni sizi yako anasema. Alafu akasema, I'm planning nitakurentishia, oh, nitakurentishia hao. Then Hana akikuuliza unaenda wapi, utamshow umepata nyumba unalipia. I'll support you, then nitakuwa na kama hapo sometimes tunalala pamoja. Akamwambia, no, no sweetie. Janet akajibu, no sweetie, everything itakuwa sawa, trust me babe. Then akaambiwa, wow, you'll do that for me? I trust you love. Yes, I promise, bora tu mali unanipea and nitakufanyia kila kitu. I love you. Okay sweet, I am all yours and I love you more. We, hizi message sikuwa nimezipitia. Shika. Uko haukumuuliza bwana kama mbona kurentisha nyumba tena?
Nilimuuliza, aliniambia hajai mrentishia nyumba. Like alikana everything.
Alikana kila kitu. Si ungeenda uchukue Janet umweke akuje time yenye bwanako ashatoka job, mweke chini muongee. Labda hapo ndo bwanako ataweza kubali kuongea, ama Janet hawezi kubali kuja ukimuita.
Mimi Janet, mi hata tangu atoroke, hata nikimuona, hata na feeling ni kama si wetu sababu Yaani sister yako, una imagine sister yako, your blood sister, sister yako, na si ati si ati ni step, ni sister yako. Mi hata nikipatana na yeye hapa kwa stairs siwezi muongelesha.
Kwani yeye alitoroka akaenda wapi?
Ako huku, ako tu kwa hii building.
Ako kwa the same same building.
Yeah, ako first floor. Anakaa huko na rafiki yake.
Mwanaume ama mwanamke?
Ni dem.
Oh, ndio. We, na sasa okay, vile wewe sasa saizi una survive aje kwa hii nyumba kama mzee haelewani na wewe na sasa mmenyamaziana mko na mtoto?
Sasa mtu akikataa sasa si unanyamaza tu sasa sababu utafanya nini? Mtu ashakana, hata ukimuonesha nini ashakana. Sasa mi sijui kama wakiitwa hapa, kama wataongea, mi sijui. Sijui sasa.
Na sasa okay, mbona sasa usi take a break kidogo, umwachie mzee kwanza nafasi, urudi kwa madhe kwanza
Sasa,
kabla msolve, ama uende kwa madhe uite madhe, madhe aweke chini msolve maneno plus sis. Labda
first of all, siwezi hata ambia mamangu hii situation niko nayo sahi. Sababu, okay, venye tu nilimaliza kole, okay, my mom alikuwa ule mtu anataka watoto wake wafanye harusi. So, hakuwa anataka niolewe bila harusi. So, mi cause venye tulijuana na bwanangu, niliona akiwa mzuri, so mi nika decide si lazima nikae kwetu. So, si unaona venye nilitoka home, ikuwa naeza iekaje, like, si venye mom alikuwa anatarajia nitoke. So, hadi nikieza mpea hizi story zote ataanza, nilikwambia, si nilikwambia, na mi sitaki hivyo, cause, okay, mom, sijui mom, but mom hakuwa anapenda huyu kijana at all. Like kila time alikuwa anakuja ananiambia huyu kijana, sioni akiwa mzuri. Mi namwambia hapana mom, huwezi nichagulia, hizi si time zile za kitambo.
Za kitambo.
But sasa saa hii, mi naona, hey, better ningesikiliza mamangu. Sababu, sasa kama hizi story zote zina happen na mama alinikataza alafu naenda namwambia.
Hapo nayo ni ngumu kama ulitoka home bila kuambia madhe, yaani madhe alikukataza na wewe boy na bado ukaamua ku make your own decision, ni ngumu. But I think mama hawezi kataa, mama anaweza ongea, anaweza kuja apange, no, anaweza kuja at least aongeleshe huyo mzee wako.
My mom.
Mzee wako atarudi sawa. Manake si poa alale na sister yako. Ule shemeji bwana.
Kwanza actually hata sijaambia my mom cause anaweza stuka sana.
Haujaambia mamako chochote?
Anaweza stuka sana. Sijui, hata sijui kama nimwambie, but niko 50-50 cause
Sasa wewe ukiona unajua wewe kuna mtoto mdogo. Si mtoto wako amesema ni 1 year sijui 5 months.
yeah.
Au kuna mtoto mdogo. Ukiona inakulemea hizo stress, usikufe na stress hapa kwa nyumba, unaambia tu mama anakuja mnasolve.
Me by the way, actually sahi mi siyuko job. But kama mimi ningekuwa job, ningekuwa na uwezo, singekaa na huyu mwanaume mimi. Ningeenda nijikalishe. By the way, hata si lazima mtu arudi kwao kama anaweza jikalisha.
Ni kweli kama uko na kazi yako unaweza rudisha tu nyumba.
Mi kama sahii ningekuwa na job, actually hata nilikuwa nataka kurudi, but sasa bwanangu ako, usirudi, mtoto ni mdogo. I'm like, okay, ni mdogo. But mimi hata tukipatana na yeye, tayari nilikuwa na job. But sasa hivyo venye niko kwa nyumba, I can't go. Siwezi enda. Na siwezi rudi home. Siwezi taka tena kupea mamangu stress. So, mi niko tu. Niko tu.
Sasa mimi ningeomba kama tunaweza, kama bwanako ako job, si ndio bwanako saizi?
Yeah.
Lakini Janet tunaweza mpataje?
Maybe aende hivi.
Kuna mwenye unaweza tuma akamwita.
Lakini,
Wewe huwezi enda muita.
hapana. Unaona ni kama ataona ni kama actually mi sitaki story zake. Sijui ataona ni kama ni venye nataka kuongea na yeye sana. Mi sitaki story zake.
Kuna mwenye unaweza tuma aende akamwita.
Maybe niangalie.
Si uangalie tuone kama tunaweza at least kumweka chini tuongee na yeye. Juu tayari ushajua ukweli kwamba alilala na bwana wako. Hatuwezi atuelezee. Unajua last time tulimshika hata kama hakuwa anaamini kama atashikwa. Juu aliambiwa delete hizo chats na hakudelete.
So nataka tu tumuone tu at least tumuongeleshe tusikie part yake kwa aje. Mbona hataki kurudi home kama alisema. Juu last time nakumbuka alisema hizo chats ni chats tu, hakuna kitu amefanya na bwanake. But kama ingekuwa ukweli angetoka kwa nyumba aenda kurudi kwa wengine, si ndio? Si uangalie mwenye unaweza mtuma akuje.
Acha niangalie huku kuna mtu naweza muita.
Sawa. Sawa. So guys, tunangoja kwanza tuone kama ataitwa, then we will be back.